Stevo Simple Boy ambaye jina lake halisi ni Steven Otieno Adera ni mmoja wa wasanii waliovutia hisia za Wakenya kutokana na unyenyekevu wake, maisha ya kawaida na ujumbe wa maadili katika nyimbo zake. Alizaliwa katika kaunti ya Siaya na baadaye akalelewa katika makazi ya Kibera jijini Nairobi ambako alipitia maisha ya ugumu na umaskini. Kutokana na changamoto za kifedha, Steve hakupata fursa nyingi za elimu, lakini hakukata tamaa. Alianza kujitokeza kwenye muziki akiwa na lengo la kuelimisha jamii kuhusu madhara ya dawa za kulevya, uhalifu na maadili mema. Mwaka 2019 alijulikana zaidi baada ya kuachia wimbo Mihadarati uliopendwa sana na kumfanya kuwa gumzo nchini. Lakini licha ya umaarufu wake, Steve amekuwa akikumbana na dhihaka mingi kuhusu mwonekano wake. Mara nyingi amekuwa akidhihakiwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sura yake, mavazi yake na namna yake ya kuzungumza. Hata hivyo, hakuruhusu kejeli hizo zimvunje moyo. Badala yake aliendelea kusisitiza kuwa thamani ya mtu haipimwi kwa sura, bali kwa tabia, juhudi na mchango wake kwa jamii. Safari yake pia ilikumbwa na changamoto kimkataba na matatizo ya kifedha iliyomfanya wakati mwingine kupoteza mwelekeo wa taaluma yake. Hata hivyo, kwa msaada wa mashabiki na watu waliomuunga mkono, aliendelea kusimama na kurejea katika muziki. Mwaka 2026 Steve alifunga ndoa na baadaye akabarikiwa kupata mtoto. Furaha hiyo iligeuka mjadala mkubwa baada ya mtangazaji wa zamani Andrew Kibe kutoa kauli za kumdhalilisha kwenye podcast ya Dr. Ofweneke.
Hebu msikize hii.
Hatuwezi kuwa na watu ka Stevo Simple Boy wanapata watu. We can't have people bring no. You know him personally?
He's a human.
Ah, fuck humans. Huyo anafaa akitoka hapo, akizaliwa anapigwa vasectomy. Kata makende. Come to life and live without nothing. We cannot have weakness.
Kibe alikosoa muonekano wa Steve na hata kudai kuwa watu kama yeye hawapaswi kupata watoto. Kauli zilizolaaniwa vikali na Wakenya kwa kuwa zilimhusisha pia mtoto asiyekuwa na hatia. Steve alijibu kwa utulivu akisisitiza kuwa kama kuna tatizo binafsi, basi yeye ndiye azungumziwe, lakini familia yake na hasa mtoto wake waachwe nje ya mabishano. Kauli yake iliguza wengi na ilipata uungwaji mkono kutoka kwa wasanii, wanahabari wa Kenya na wengi. Kufuatia shinikizo la umma, Dr. Ofweneke aliomba radhi hadharani, akaondoa sehemu yenye utata wa mahojiano hayo na baadaye akamtembelea Steve.